Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa, karibuni tena katika program za Yusuf Dawa, nikiwa nazidi kujisikiza na kuweza kupata nafuu polepole. Leo imetulazimu kutembea kwa msikiti ulioko katika mji wa Marina Nairutia, ambapo hapa kuna Waislamu ni reserve, hawa hata wajui hakuna watu wanawatembelea. Sisi ndio tumeamua kuwatembelea na tumekuja kuwaletea iftar ambayo tumepata kwa ndugu zetu ambao kutoka pale UK. Kuna ndugu yangu pale Ismail Omar ambaye amenipatia hii support baada ya imamu kunipigia kuniambia hali si hali, umetusahau na hapa watu ni maskini sio matajiri. Ukiangalia hali ya msikiti iko hapa pia, msikiti hauna vitu za kuadhini, zilichomeka, hakuna kitu ya kuadhini. Alhamdulillah, pia nimefaulu. Naomba Shabani ulete hiyo amplifier. Nimefaulu, nimepata amplifier na nimepata horn speaker mbili. Mwenyezi Mungu abariki wote ambao wanashirikiana na Yusuf Dawa. Walioniona mwanzo katika video iliyopita nilikuwa nabebwa. Leo at least na hata natembea kiasi kidogo, na nimeng'ang'ana hii kwa ajili ya Allah na nimekuja hapa kwa ajili ya Allah. Hii ni mixer machine ustadhi, kwanza pokea hii, hata sio ampu ile ya kawaida.
Mashallah.
Hii inaweza hata weko vitu vingi, ni ya kuadhini msikitini. Haukunieleza mambo ya microphone, nimepata pia microphone kuja na hiyo microphone na horn speaker mbili.
Jazakallahu khair. Allah atakulipa pia. Mashallah.
Hawa ni ndugu zetu Waislamu ambao wananiitika na wanaitika Yusuf Dawa. Tunasema sisi we are more than dawa, ni kwa sababu ya msikiti na kwa ajili ya Allah. Pia horn speaker utatoa inshallah, zitatolewa. Vyakula tumenunua mchele ya kutosha, unga za ngano, mafuta kwa ajili ya ndugu zetu na Waislamu wetu wa hapa Marina, na tunawaombea baraka wote ambao wameshirikiana na sisi, na ustadhi pia mtatutilia dua, mtawatilia dua na mniombee afya duniani kote wanaotutazama, nazidi kulikava kwa ajili ya Allah.
Inshallah.
Sio lazima utoanishe kabisa, iko sawa. Horn speaker pia zimepatikana na tumenunua mbili kwa ajili ya msikiti. So ndugu zangu Waislamu, tutazidi kuwaeleza ahwan za area kama hizi Waislamu wanahitajia. Hii ni hiyo horn speaker ingine, hii ni drive ya horn speaker ingine.
Spika ambayo moja ambayo tunayo.
So unashuhudia kabisa na nageuza hii ndio ionekane, isisemekane pengine hii ni ya hii.
Hapana.
Hapana, hii ni ya horn speaker hiyo ingine. Na alhamdulillah. So tutaanza kubeba, vijana wataanza kubeba hizi vitu wakiingiza msikitini chakula, ili tuzidi kuendelea na program. Sijui ustadhi kama una jambo la kusema. Mimi najipumzisha kidogo hapa kwa ajili ya afya, lakini Allah anazidi kuniinua, nashukuru alhamdulillah.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ndugu yetu Allah atampatia shifa na mjalie awe ni sababu ya watu ambayo wanahitaji kama sisi kufikiwa na vitu. Ni alivyosema ni ukweli, nilimpigia simu nikamuuliza, manake Ramadhani iliyopita wazee tunajua Ndugu yetu alitukujia na japo afya yake ilikuwa kidogo sio mzuri, lakini alikuwa afadhali kuliko saa hii. Nikampigia simu nikamuuliza, ndugu yangu, leo time hii itakuwa aje kwetu? Manake yeye anajua hali yetu venye alitukuta siku ile, wengine hata fitari hawana na wengine ni watu wa vibarua, na licha ya hizo hali ngumu ya maisha tunaamua tutafanya nini? Tutafunga. Ndio nikamuulizia ndugu yangu itakuwa namna gani? Akaniambia insha Allah, Allah fanyeni dua, Allah akilete chochote nitawaletea. Na wallahi kama kuna kitu imenifurahisha zaidi ni yeye kufika hapa katika hii hali yake, na ametuletea futari, na zaidi ya futari nafikiri ile imenifurahisha zaidi na itafurahisha hata Mwenyezi Mungu na viumbe vyote ni hivi vipasa sauti. Msikiti huu wetu Ramadhani hii mzima haisikiki muadhini, ni kama majonzi mpaka wasiokuwa Waislamu, manake wanajua time tukiadhini wanasikia mpaka mbali. Wengine wanasema wewe ndio unatuamsha. Sasa haisikiki. Saa hii tunafurahia kwamba hata siku hizi chache inabaki, angalau watu wataadhiniwa wasikie wakati wa kuamka na kukula daku, na sala yetu na ibada yetu itasikika kwa mbali. Hiyo imenifurahisha zaidi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wenye kutoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala azidishie, na ndugu yetu Allah ampatie afya mzuri na amtumie katika dini yake. Yangu yani na mambo mengi kusema, lakini kwa yale ambayo nimepokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa. Inshallah hali ya msikiti tutaiona tu baadaye baadaye.
Na tunaomba vijana pia waanze kutoa na kuzigiza, viwekwe pale msikitini mbele.
Hapo.
Naam, viwekwe msikitini mbele pia.
Jazakallahu khair.
Njoni bebeni, bebeni. Naam, ndio hivyo, tuko katika msikiti wa Nairutia. Hapa ndio mwisho wa Nyeri County, ni Laikipia. Hii sasa ni Laikipia County. So ndio hao wanatoa unga, nimenunua vitu vya kutosha kwa ajili ya ndugu zetu hapa, mafuta, unga ya ngano, unga ya ugali, mchele. Alhamdulillah, hadha min fadli rabbi. Allah wabariki wote. Kama tunavyojua ni kwamba dua za wagonjwa pia zinasikika haraka na Allah. So mimi pia nawaombea heri na baraka wale ambao wamechangia katika hili, na wale ambao hawajatoa pia unaweza changia kupitia Yusuf Dawa. Namba yangu ya simu unaiona hapo, na inakuwaga wazi. Kuna wale wanauliza tutapatia nani zakatul fitri. Kama uko na zakatul fitri yako hujui patie nani, forward kwetu na sisi tutapelekea wahusika wanaohitaji. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama ninavyozidi kuwaeleza ndugu zangu, tuko katika ndani ya msikiti wa Marina na tumekuja kuleta futari hii na ni katika pia zaka fitri nadhani imetolewa na ndugu zetu ama ndugu yetu kutoka kwa Hisani Njema, na mimi nimekuja kufikisha amana. Kawaida nilipigiwa kama simu kama mlivyosikia na ustadhi, na nikaongea na ndugu yangu Ismail Omar akiwa UK, naye akafanya mpango nikapata hii iftar kwa ajili ya Waislamu hapa. Waislamu hapa ni maskini, hapa ni reserve, ni ndani sana, na wamezungukwa na Wakristo. Tena usione hivyo ni wengi. Saa hii naona town inakuwa, naona manyumba yamekuwa mingi sana. Na ndugu zangu Waislamu, lazima tukumbuke ndugu zetu ambao hawana uwezo. Wengine unasikia wanakosa paka futari hapa.
Mtu inafika jioni hana kitu ya kufuturu, japokuwa mwezi ni kuisha unaisha, lakini sio haba. Huu ndio wakati Allah alikuwa amepanga. So tunashukuru sana kwa kutuitika, na kama pia uko na zakatul fitri na una shida upatie nani na usipatie tajiri apewi, forward kwetu, na tutaweza hata mka forward vizuri zakatul fitri, bado tunaweza hata letea hao Waislamu tena wakapata kuzidi kufurahika na kujumuika na kusherehekea Idi. So Waislamu wote duniani na wale wanashirikiana na mtandao wa Yusuf Dawa, tunawatakia Ramadhani njema, saumu makubul na Idi Mubarak. Na sijui kama kuna kitu ungependa kuongeza ustadhi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza Waislamu hapa, familia ni familia ngapi hivi?
Alhamdulillah, familia hapa ni 35 na kila familia iko na watu wake. Kuna familia ya watu watano, wengine wako na zaidi ya, yani familia haijatoshana watu. So nyumba tukihesabu kinyumba ni 35, na kama alivyosema ndugu yetu, tumetoka ni mahali ndani ndani, na hivyo hivyo wallahi tunashukuru Mwenyezi Mungu, leo naona mmetuletea ikram kama hii. Kuna wengine wetu labda leo kwa ajili ya ihsani ya watu kama hawa wataweza kufuturu vizuri. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie, awajazie khairi. Na sisi watu ya kijiji yetu ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanyia dua wenye kutoa. Allah awatakabalie, awajalie waipate Lailatul Qadri, masiku hii kidogo imebaki, na Ramadhani yao ikubaliwe. Alafu pia shekhe, watu waliona hali ambayo wewe uko ndani, wakasema wamesikitika sana, wangefurahia wakufanyie Fatiha kwa jumla. Sijui tufanye saa hii ama baadaye.
Ni sawa tufanye.
Basi fanyeni Fatiha kwa shekhe yetu ambaye ni mgonjwa. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allah ampatie shifa na amjalie au aishi umri mrefu ili aweze kutufikia kwa muda mrefu. Manake tunajua kuna mtu kweli amejileta kama shekhe huyu wetu, tuongee ukweli katika hii hali. Kwa hivyo Allah ampatie shifa na azidishie, na wenye pia wamemtuma Allah awazidishie. Ama mjashukuru jamani?
Na pia Mungu abariki wale ambao wametununulia amplifier, kunaye aliyejitolelea kwa ajili ya amplifier ya msikiti ya kuadhini hapa. Alhamdulillah, tumenunua mpya tena, tumenunua mixer mzuri alafu na pia hall speaker mbili. Mwenyezi Mungu awabariki. Ni watu ambao wameajiriwa wanafanya kazi, hawakukosa mahala ya kupeleka pesa, lakini wamejitolelea kwa ajili ya Allah. Allah awabariki. Na naomba sasa tuanze kuwapokeza vyakula insha Allah.
Mchele tungargara hii kana abdi. Ile hivi ile kajali. Inshallah.
Insha Allah mimi nitatangulia kugawia wa mwanzo. So mchele iletwe hapa karibu na mimi ili niweze kuanza. Kila mmoja akuje na mfuko wake, ndio tutaanza insha Allah. Barakallahu fik.
Fuatilia Mama Aisha. Kwanza Mama Aisha. Second ni wewe.
Ikuje pande hii, hiyo mchele moja iletwe hapa.
Tumia hiyo. Hii ni moja hii.
Tumie hii hata hiyo Naam, tutagawia familia zote kwanza,
Hebu lete ya kwanza.
tutagawia familia zote kwanza. So tunaanza na family, alafu itakayobaki tutajua
Kuna watu wanakaa itikafu pia.
nani tutaongezea ama tutapatia wale ambao wako itikafu kama alivyosema ustadh.
Itikafu. Mama Aisha
So naomba usogeshe hapa. Napenda nifanye mimi mwenyewe ya kwanza.
kunja.
Watu wanasema Sheikh Yusuf pumzika. Ndio, nimepumzika ya kutosha ndani ya nyumba na bado afya inazidi kupata. So napenda tuanze kwa Sheikh Yusuf.
Pati Jack.
At least nimepanga
Hello. Hello. Salama kila wakati. Vizuri alhamdulillah.
ya
Ni kitambo sana.
Mashaallah.
Tarehe 5
Mashaallah. Ichukue ikiwa hivyo.
Hello. Unajua huyu ni mama tatu yeye.
Hizo si tatu. Hizo si ni tatu.
Huyu ni mama anamjua.
Namjua. Kila mmoja anapata tano. Najua na watoto wake. Haya, nipatie unga. Rudi hapa. Rudi hapa.
Bado
Karibu, karibu. Naam. Ndio, alafu next.
Shike tu
Ndio. Mashallah, karibu sana. Hii ni unga ya ngano. Nipatie unga za ugali. Hii ni familia ya kwanza, ni familia kubwa, lakini kwanza tunapatia family ile kubwa, tutairudia tena.
Mafuta.
Naam, naam. Karibu sana. Naam, naam.
mbili, hiyo ni mbili, huo ni tuwili, tuwili ni lita 1.
Haya, familia ya pili. Naam. Naam, naam. Karibuni sana. Familia ya pili ndio hii. Mashaallah.
Wadani. Wadani.
Kila mmoja kwanza apate kilo 5 ya mchele.
Wadani.
Mashaallah, jazakumullahu khairan. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki wanaoshirikiana na mtandao wa Yusuf Dawa kufanya mambo ambayo ni mambo ya heri.
Khalid.
Jazakumullahu khairan.
Tatishia.
Haya, naomba mtu mwingine pia aje asaidie hapa.
Njoo. Njoo wewe. Una mahali ya kuweka? Mfuate huyo. Mfuate huyo.
Eh? Ya ugali, peana ya ugali mbili.
Abdullahi Bidu.
Hii mbili.
Ndugu
Ya ugali mbili.
Chukua tu.
Hiyo mbili mpatie pia. Natumia kidogo. Asante. Bas.
Wewe fuatilia.
Changamke sana wewe.
Nimetaja kitambo.
Tufanyeni halahala insha Allah.
Ibrahim, Ibrahim.
Halahala.
Lela.
Tunaanza na mchele kwanza.
Lela wewe simama hapa. Salad Mohamed afuate Lela. Yeah. Wewe kaa hapa.
Naam.
Kama na wewe. Artumeji, Artumeji. Artumeji, Lela.
Mashaallah, mashaallah. Allahu barik. Ala wabariki wote ambao wanajitolelea kusaidia Waislamu duniani.
Fuatilia.
Acha aje polepole tu.
Watu karibia. Fatu sana.
Itakayobaki hapa itakuwa tano. Usijaze sana itakuwa tano.
Sana. Oh, lakini sawa. Tazame. Jamende.
Haya, nani ana mfuko?
Mimi sina.
Haya, wekea mwingine hapa.
Kumi Anke.
Weka hapa. Haya, hii haya, usijaze sana ndio itoshe. Pole pole, usijaze sana.
Umepata mfuko? Ah, njoo. Hata huyo.
Ongeza moja. Hebu ni ama ni kanusu wako?
Hii ni moja.
Ni lita.
Shikilia, shikilia, shikilia.
Ni lita hiyo.
Ne. Hizo zote ni
Sawa.
Maybe
Video imetosha.
Tembelewa na kuwa pamoja na katika hii program niko na Sheikh Saidi leo, Mzee Saidi. Nasemaga ni mzee wa kundi, japo kuwa kuna wakati anakosekana sana, lakini bado pia yuko kwa dawa. So hiyo ndio inafurahisha kwamba yuko kwa dawa. So namkaribisha Saidi Mwirigi aweze kuwasalimia Waislamu katika mtandao wa Yusuf Dawa Kenya. Ustadh Said Mwirigi.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza tunaanza kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili tunamwombea rehema na amani zimuendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislam, nadhani tumekuja katika hii program na ni program ya kuleta amana ya Uislamu ambao Waislamu wamejitolelea wakatoa sadaka kama hii. Kwanza tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah walipe janna insha Allah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie saumu, atamstiri mara mbili hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo wallahi ni furaha kubwa kabisa kuona ya kwamba Waislamu tunaungana pamoja ili kuletea ndugu zetu na dada zetu sadaka kama hii ya maftari kama hii. Haya, sina mengi ya kusema ila tunaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote ambao wametoa pamoja na ndugu yetu Sheikh Yusuf. Kwanza Mwenyezi Mungu amjalie afya, Mwenyezi Mungu amponye ili tuweze kurudi pamoja katika uwanja wa dawa inshallah. Kwanza tunamwombea dua kabisa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa afya yake haiko sawa sawa, lakini wallahi amejikakamua, amejitolelea. Leo anatembelea ndugu Islam katika maeneo tofauti tofauti tofauti. Kwa hivyo kwa wale ambao wanaona video kama hii, tuwe pamoja kumsaidia Sheikh Yusuf katika harakati hii ya kufikisha ujumbe na vile vile kupelekea ndugu zetu Waislamu futari, na vile vile kama uko na zaka yako, zakatul fitri, na pengine hauna kwa kupeleka inshallah, basi utaweka katika hiyo namba ya Yusuf ambayo unaiona inatembea katika screen, tuweze kusaidia ndugu zetu ambao wanahitaji sadaka kama hii. Kwa hiyo machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka kuongea kidogo pia. Kuna Waislamu wengine ambao hawako hapa, familia ambayo haijaweza kufika, pia nao watawekewa chakula yao, watachukua kesho siku ya Ijumaa. Sahau leo ni Alhamisi, watachukua kesho Ijumaa wale ambao hawako. Maana huku ni reserve, watu wanatoka mbalimbali, wengine wanatembea kilomita 20, kilomita 10 kuja hapa msikitini. Nyinyi wengine Waislamu unatoka tu hatua mbili msikiti uko hapo. Wengine ili wafike msikiti kilomita 15, kilomita 20. Kwa hivyo ni Waislamu ambao wanang'ang'ania Uislamu wao. So mimi sina mengi, wa afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Leo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna wageni wametujia na ujio wao umekuwa baraka kwetu. Alhamdulillah, kutoka Nusra kule ndani watu walifurahi sana, wamepata futari. Nafikiria kuna watu watafuturu venye hawajawahi futuru tangu Ramadhani ianze kwa ajili ya mandugu zetu, na Allah awalipe. Pamoja na hivyo, kama nilivyosema pale awali, sisi msikiti yetu adhana haiko inasikika mpaka mandugu zetu wasiokuwa Waislamu wanauliza kwa nini siku hizi hamtuamshi ama hamuadhini, na mandugu zetu ambao wako kule interior wakati wa futari hapati kuamka. Lakini leo alhamdulillah tumeletewa kifaa kizuri. Pamoja na hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, hali ya msikiti ni kama unavyoona, imechakaa chakaa kidogo, ni rangi imekosa. Tukipata tutashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia fence yetu iko hivi hivi tu inshallah. Nusura yote ile tutapata tutashukuru.
Mashallah. Shukran sana Sheikh. Naam, kama mlivyomsikia Sheikh wetu alivyosema, kuna kilio kingine ambacho wanatulilia na sio sisi, wanalililia ndugu zao Waislamu. Tunaambia Waislamu wote ni nini ustadh? Ni mandugu, Waislamu wote ni mandugu. Na hii nyumba tunaambiwa wa anna masajida lillah. Sasa imagine wewe mwenyewe ndugu Sheikh, ukiwa unakaa nyumba inakaa namna hii, utakuwa na raha kweli? Hata hautu utakuwa unashindwa namna gani, maisha gani ya. Sasa hii ni nyumba ya Allah inakaa namna hii. Na kuna watu wengine wanakaa nyumba zao, nyumba nzuri, iko na rangi, kila mwaka inabadilishwa rangi, lakini nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sasa inahitaji kupakwa rangi ikae smart. Nyumba ya nani? Nyumba ya Allah, sio nyumba ya mwanadamu. Nyumba ya Allah inatakikana ikae smart. Yule aliyejenga hii msikiti kutoka chini mpaka juu ni sadakatul jaria kwake. Sasa ndugu yangu Muislamu, na wewe je, ukijiunga hapo upake hiyo rangi ustadhi, kama sijakosea, si hata naye anapata sadakatul jaria? Unaingia pale unapata sadakatul, unapata share. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunakimbiliaga kuchukua share kwa Safaricom, kwa Airtel, sijui kwa wengine wanachukua mpaka share za bombe, sheikh wangu, wanachukua mashare zingine hazifai. Sasa tunataka na wewe ndugu yangu Muislamu uje uchukue share upate sadakatul jaria, maana chochote ambacho utakitoa fi sabilillah, kwa ajili ya Allah, wallahi utakipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya hii dunia yote yataisha, lakini ya Allah itabaki. Ile ambayo unaitoa fi sabilillah, wallahi utaipata.
Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema intansurullaha yansurukum, tuinusuru dini ya Allah naye Allah Subhanahu wa Ta'ala atatunusuru. Na wallahi ndugu zangu Waislamu, hakuna mtu ahitaji nusra. Aliye maskini anahitaji nusra, aliye tajiri anahitaji nusra, aliye na uwezo anahitaji nusra, asiye na uwezo anahitaji nusra, na nusra tunaipata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio hii chance yako kupata nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia nikisema intansurullaha yansurukum, tuinusuru dini ya Allah naye Allah atatunusuru. Ustadh, sijui kama una ingine ya kuongezea.
Nimetosheka mimi, kama itapatikana hiyo tashukuru Allah subhanahu wa
Mashaallah, shukran. Mashaallah, inshallah na itapatikana kwa uwezo wa Allah, inshallah itapatikana inshallah.
ta'ala. Amin, amin. Tunaomba hiyo.